Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihudah ila yaumiddin, amma ba'du. Tuendelea na darsa yetu ya huquq al-awlad ala al-abai wal ummahat, zile haki za watoto kwa wazazi. Jana tulimalizia kuyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, pale ambapo kazungumza al-Imam kwa kusema ni wangapi katika wazazi ambao huwatia uovu watoto wao, bali wakawa wanadhani kuwa wanawakirimu, kumbe ndio wanawanyongesha. Kadhalika wakawa wanadhani wazazi hao kuwa wanawahurumia watoto wao, kumbe wanawadhulumu. Yakakosekana yale manufaa kwa wazazi na kwa watoto, wote wakahasirika, yani wote wakapata hasara. Na leo tutaanza kusoma maneno yake Sheikh Ad-Doktor Abdullah Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala aliposema, wasanatakallam an hadhihi al-mas'ala al-muhimma wama yata'allaqu biha fi niqatin murattaba. Sheikh anasema na tutazungumza kuhusiana na masala haya muhimu, ni masala ya haki za watoto kwa wazazi na yale ambayo yanafungamana na masala hayo. Tutazungumza katika nukta kwa mpangilio. Kisha Sheikh akasema, awalan maana alhaqi wal muradu bihi. Kwanza atazungumzia Sheikh maana ya haki, kwa sababu katika unwani ya darsa yetu ni huququ. Huquq ni jamu ya haki. Kwa hivyo kwanza anazungumzia maana ya haki na muradi wake. Akasema Sheikh, nahnu naqul inna al-abnaa lahum haqqun ala abaihim, sisi twasema hakika watoto wana wao haki kwa wazazi wao. Famal muradu bikalimati haqq, na ni upi muradi na makusudio ya neno haq? Kisha Sheikh akasema alhaqu dhiddu albatil, haki ni dhidi ya batil, kwa maana kinyume chake. Wa huwa ismun min asma'illah jalla wa ala, na haki ni jina miongoni mwa majina Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaq ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Kwa hiyo moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haq. Wa qawluhu alhaq subhanahu wa ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alhaq ni moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ni haq. Qala wa yutlaqu alhaq wa yuradu bihi aladl, na haki hutumiwa na kukusudiwa uadilifu. Aladl, alhaq kwa maana inaweza kutumiwa kwa kukusudiwa ule uadilifu. Wa yuradu bihi alislam, kadhalika alhaq inaweza kukusudiwa Uislamu katika maana zake. Wa yuradu bihi almilk, kadhalika neno alhaq miongoni mwa maani zake ni ule umiliki, kustahiki kitu au jambo ukawa wewe ndiyo mmiliki, basi wewe una haki na kitu hicho. Wa yuradu bihi al-amru al-maqdi, kadhalika al-haq inakusudiwa lile jambo lililohukumiwa. Kuna nizaa baina ya watu, Wakapelekana kwa hakimu, alafu likahukumiwa jambo. Kwa hivyo yule aliyehukumiwa jambo kuwa ni la kwake, basi yeye ndio ana haki nalo. Wayuradu bihi as-sidq, kadhalika neno al-haq kukusudiwa ule ukweli. Wayuradu bihi al-maut, kadhalika al-haq hukusudiwa miongoni mwa maana zake ni al-maut. Wayuradu bihi al-hazm, kadhalika maana ya haki hukusudiwa ile mtu kufanya jiddi kweli kwa kweli, hana mchezo yeye, hata nini kafanya kweli, ndiyo alhaq. Ila ghairi dhalika min almaani allati utliqat ala maana alhaq, na zisizokuwa hizo miongoni mwa maana ambazo hutumiwa juu ya maana ya neno alhaq, kwa maana ina maana nyingi. Qala walhaq huwa wahidun au wahidu alhuquq, na haki ni ule umoja, lakini uwingi wake ni alhuquq. Wa hadha min haythu al-lugha, Sheikh anasema na hii ni katika upande wa lugha, au min hayth baadhi maanihi allati laha taalluq, au katika upande wa maana zake, maana ya haki ambayo yafungamana na maana hiyo. Zote hizi ni katika maana ya haki. Hapa tulisoma neno alhaq. Amma min haythu at-taalluq ash-shar'i, amma katika upande wa mfungamano ya kisheria, kwa maana neno haki lina maana gani, lina maana gani katika upande wa sheria? Qala anna al-haqqa yutlaqu ala ma yathbutu bihi al-hukm, hakika haki hutumiwa kwa kile kitu ambacho kimethibiti kitu hicho hukumu, yani hukumu ya kisheria. Sasa mamoja kitu hicho hukumu yake itakuwa ni wajibu, basi itakuwa ndiyo haki, huo uwajibu. Ni mamoja kitu hicho kitakuwa hukumu yake ni mandubu, kwa maana ya sunna, itakuwa hivyo ndivyo kitu hicho ni sunna. Qala wa ma'lum anna al-hukma athabita a'ammu min an yakuna wajiban au manduban, na katika jambo maalum lenye kujulikana, hakika hukumu iliyothibiti ni aam, inaenea zaidi min an yakuna wajiban, kuliko kutaja wajibu au kuwa wajibu au kuwa mandubu. Kwa maana hukumu iliyothibiti katika jambo ni aam kuliko kutaja hukumu moja moja ukasema hii ni wajibu au hii mandubu, hii ni katika sunna. Lakini ukisema mfano hii ni haki, basi yamaanisha kwamba hili jambo limethibiti katika vigao vile vya kisheria, imma iwe wajibu imma iwe sunna, lakini ni haki. Na ndiyo maana Uislamu ni haki, kwa sababu Uislamu ni maandiko, sio ule Uislamu wa mazoea. Uislamu ni maandiko. Maandiko hayo imma iwe ya Qur'ani ni haki, imma iwe katika sunna ni haki, na huo ndio Uislamu. Kisha Sheikh akasema falhukmu thabit qad yakunu wajiban, hivyo basi hukumu iliyothibiti inaweza ikawa hukumu ya wajibu, wa qad yakunu manduban, na ikawa hukumu ya jambo lenye kupendeza mandubu, wa qad yakunu mubahan, na inaweza ikawa mubah, yani hukumu ya jambo likathibiti ikawa imma ni wajibu, imma sunna, imma mubah. Lakini kilichothibitisha hivyo kwamba hii ni wajibu, hii ni sunna, ni maandiko ya kisheria. Qala wa min dhalika ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, na miongoni mwa maana ya haya tunayoyasema kuwa haki ni ile hukumu iliyothibiti katika jambo fulani, ni mamoja itakuwa wajibu au ikawa sunna. Wa min dhalika, na miongoni mwa haya tunayoyasema, ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim fi sahihayhima, katika sahihi zao, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam asema, haqqul muslimi ala al-muslimi khams, haki ya muislamu juu ya muislamu mwenzie ni tano.
Sasa angalieni neno haki hapa limetumiwa kwa maana gani? Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni tano. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema raddu salam, kurudisha salamu. Yani Muislamu mwenzie akikusalimia assalamu alaykum, basi ni haki wewe hiyo salamu uirudishe, umuitikie. Wa iyadatul marid, kadhalika kumzuru mgonjwa, kumtembelea mgonjwa, iada, kumfanyia ziara mgonjwa ni haki, kumtembelea mgonjwa. Na imetumika neno iada min ada yaudu, haijatumika neno ziara au ziyaratul marid, iada kwa hikima maalum, kwa sababu ziara huweza kumtembelea mtu mwaka mara moja ikawa umetembea umeenda, yani umetimiza ile ziara. Lakini iada yataka kurudia rudia, ada yaudu, ile kurudia rudia. Kama una mgonjwa unataka ukamuone sasa hivi, kesho asubuhi, mchana, jioni, iada yani warudia, ndio lugha imetumika hapa. Sio kama ziara ukamtembelea mtu mara moja kwa mwaka basi yatosha. Mgonjwa afanyiwa iada kwa sababu kumtembelea kwake ni jambo linakariri. Wattiba'ul janaiz, haki nyingine ni kufuata jeneza la Muislamu. Wa ijabatu da'wa, kadhalika na kuitikia wito. Umeitwa na Muislamu mwenzio katika walima, basi watakiwa uitikie. Wa tashmitul aqis, na haki nyingine ya Muislamu ni kumwambia ile tashmit, ile yarhamkallah, baada ya yeye kusema alhamdulillah, anayepiga chafya akasema alhamdulillah, wewe uliyesikia ni haki yake umwambie yarhamkallah, ni haki. Na Mtume alayhi salatu wasallam ndiye aliyetuambia hivyo, idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, fashammitu, basi mwambieni yarhamkallah. Yeye akisema alhamdulillah, yarhamkallah. Kwa hivyo mambo haya matano Mtume alayhi salatu wassalam ameita ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzie. Sasa Sheikh anasema hivi, fakalimatu haqq huna, neno haki hapa katika hadithi hii aliposema haqqul muslimi, neno haki hapa fi iyadati almarid, katika kumtembelea mgonjwa, wattibai aljanaiz, na kufuata jeneza, neno haki hapa yuradu biha an-nadb, imekusudiwa hapa sunna. Neno haki hapa katika suala la kumtembelea mgonjwa na kufuata ile jeneza ya Muislamu aliyefariki aenda kuzikwa, kule kufuata ile jeneza, neno haki hapa limekusudiwa as-sunna kwa maana ya an-nadb. Turudini nyuma, anasema haki inaweza kukusudiwa wajib au ikakusudiwa sunna, neno haki. Kadhalika wa ijabatu ad-da'wa qad yakunu ala al-wujub, na kuitikia wito wa Muislamu akikuita katika walima au mfano wake inaweza ikawa wajibu. Idha kanat khassa, ikiwa amekulenga wewe khassa, yani yeye kakufuata kwamba bwana wewe na kualika kwenye walima wangu wewe khassa, inakuwa wajibu kwa mtu huyo. Tofauti na mtu aje hapa msikitini atangaza walima, jamani Waislamu wote mnaalikwa walima. Hii haiwezi kuwa wajibu. Lakini ikikulenga kwamba bwana wewe nakualika walima wangu siku fulani, saa fulani, sehemu fulani, unakulenga, ni wajibu. Idha kanat khassa wala yujadu biha munkaratu tuiqu ijabataha, inaweza ikawa khas, ikiwa khassa na wala haupatikani munkar sehemu hiyo iliyoitwa, huko ulikoitwa hakuna munkar, tuiqu ijabataha, munkari ambao utazuia wewe kuitikia ule wito. Yani mtu amekulenga kwamba wewe utahudhuria walima wangu hasa, basi ni wajibu. Ikiwa kama huko ulikoitwa hakuna munkari ambao utazuia wewe kuitikia wito huo, na ikiwa kuna munkari huko hauendi. Tofauti na Waislamu wa kileo, au sio? Aitwa kwenye walima, yeye kuna munkari tele, wamkuta hapo na kanzu yake. Hivi bwana jamaa, hasa watu wale wa bid'a, sisi tuseme tu kwa sababu ndiyo haki yenyewe. Sisi tuseme kwa sababu ndiyo haki yenyewe. Watu wa bid'a hawachungi wao, wanaweza wakaitwa mahala rumba zote zinapigwa hapo na wao wataenda hapo, na mara nyingine ni mashekhe, lakini usawa ilikuwa wao wakatae kwa ajili ya kuelimisha watu. Hata kama umeenda, mfano umefika pale mahali ulikuwa hujui, ukafika, Ukasikia midundo inaendelea huko, unageuza. Ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Maswahaba walikuwa hivi, unageuza, wamwachie midundo yake na huu walima wake ale mwenyewe, na bila shaka utamtikisa kidogo. Yani mfano mmealikwa msikiti huu, alafu mmeenda hivi kwa ndugu yenu, mkasikia midundo huko ndani, mkageuza, bila shaka ataumia, sio bure. Bila shaka ataona ndugu zake umemwacha katika jambo lake, atapata namna fulani, yani atajifunza huyo. Lakini leo kwa hali ya kawaida kabisa watu wanaona mashekhi ndo kwanza wanahudhuria sehemu hizo. Basi angalau uwe una uwezo, ukienda hapo useme. Unaweza ukaenda kama una uwezo wa kusema bwana, hili hatulikubali, hili liondoeni. Wakaondoa, ukabakia. Wasipoondoa, unashika njia yako waenda, kwa sababu ndio haki yenyewe. Kwa hivyo hili tutazungumza kwa ujumla, Waislamu wataka walijue hili. Kwa hivyo kuitikia walima ikiwa kama hakuna munkar na mtu amekulenga wewe, basi inaweza ikawa wajibu kama hakuna kizuizi cha wewe kutokuhudhuria hapo. Wakad takunu manduba, na inaweza kuitikia walima huo au wito huo ikawa ni sunna. Idha kanat ad-da'watu amma, itakapokuwa mwito ni wa ujumla, yani watu wameita jumla jamala, mwalikaji amealika hivyo kwamba jamani, kuna walima msikiti huu, mwaliko wa walima sehemu fulani. Kwa hivyo wewe kwenda inakuwa ni mandubu kwako, sio wajibu, kwa sababu hujaainishwa. Anasema Sheikh, wakad takunu mandubatan idha kanat ad-da'watu ammatan ghaira makhsusa, inawezekana ikawa ni sunna kuitikia wito huo pale itakapokuwa wito umekuja kwa ujumla na wala sio hasa wito huo. Wa amma tashmitu al-atis, amma kumwambia yarhamuka Allah yule aliyepiga chafya, fa kalimatu haqq, neno haki hapa atat huna ala maana alwujub, limekuja hapo kwa maana ya wajibu. Mwenzio akipiga chafya na akasema alhamdulillah, wewe umesikia, unawajibika kumwambia yarhamukallah, wajibu. Neno haki hapa, tunaelewana? Kwa hivyo neno haki linawezekana likatumiwa katika jambo la wajibu, au neno haki likatumiwa katika jambo la sunna, au neno haki likatumiwa katika jambo la mubaha, maadamu jambo hilo limethibiti kwa maandiko ya kisheria, inaitwa haki, hata kama ikiwa wajibu, hata ikiwa sunna, hata ikiwa mubaha. Thumma qala idhan, Sheikh akasema hivyo basi, hadhihi almaani almuradatu bikalimati haqi, hizi maana ambazo zimekusudiwa katika neno haki, hizi ndizo maana ambazo zimekusudiwa katika neno haki katika hadithi hiyo. Lidhan sanatanawal fi almuhadhara biidhni llahi ta'ala jumlatan min huquqi alwajiba au almanduba. Sheikh akasema hivyo basi tutapatisha katika muhadhara huu biidhni llahi alkarim jumla itokanayo na haki, zile haki za watoto, ni mamoja haki hizo za wajibu au ni mamoja haki hizo za pendeza, yani za sunna. Sheikh atazungumzia zote hapa, na ndio maana akaanza kulichembua lile neno haki, kwamba haki inaweza ikatumiwa wajibu, haki ikatumiwa sunna. Sheikh anasema hivyo basi sisi tutazungumza hapa zile haki za wajibu kwa watoto ni mamoja haki za wajibu kwao au haki zile za sunna. Thania, nukta ya pili, taqwa al-abai tahfadhu al-abna. Nukta nyingine ya pili, Sheikh anasema uchamungu wa wazazi, uchamungu wa wazazi unawahifadhi watoto. Yani wewe ukitaka watoto wako wahifadhiwe biidhnillahi alkarim, basi wewe pambana na uchamungu. Uchamungu wa wazazi, nukta ya pili hiyo, ni sababu ya kuhifadhiwa watoto. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao ni mwema. Hizi ayat zimekuja katika suratul Kahfi wakati Musa alayhi salam alipoongozana na yule mja mwema kwa kutaka amfundishe yale ambayo yeye amefundishwa. Almuhimu, wakaenda wakaafikiana wenyewe kwamba ukitaka tuongozane basi usiniulize chochote, amwambia Musa hivi. Maafikiano yakafungika hapo, kwa maana Musa asimuulize yule mtu mwema chochote, kile atakachokifanya asimuulize mpaka pale ambapo yeye atakuja kumsimulia. Sasa wakiwa safarini, safari ya maji, bahari, yule bwana akaanza kutoboa lile jahazi umepanda. Sasa anambia vipi bwana? Watoboe wewe, wataka kuangamize watu walioko ndani huko? Anambia sikukwambia bwana wewe. Almuhimu ikapita. Sehemu nyingine ni pale ambapo walifika katika karya, kijiji, Wakataka wafanyiwe ikirama ya ugeni, wale wenye mji wakakataa. Yule bwana, sehemu ya pili ni ile ambayo aliua yule bwana, alimuua yule. Sehemu ya pili ilikuwa hivi, yule bwana akamuua kijana. Musa muuliza, sasa wewe unaua nafsi isiyokuwa na hatia? Yani unaua nafsi bila hatia, bila ya kosa, haijaua waua. Amwambia bwana, sijakwambia wewe. Nukta ya tatu ni ile ambayo wamefika mahala wanataka kufanyiwa ikirama za wageni, Musa na yule mtu mwema, wale wenyeji wakakataa. Faabau an yudhayifuhuma, wakakataa wenyewe. Kilichofuatilia yule bwana akakuta ukuta unataka kudondoka, akaamua kuujenga yeye. Musa mwambie, ukitaka bwana wote utachukua ujira kwa hawa hawa, kwa maana hawa watu wenyewe wameshindwa kutukirimu, au uchukue ujira hawa, ukitaka chukua ujira kwa kazi uliyoifanya. Anambia a a, ndio ikawa firako, au sio? Sasa katika tafsiri yule bwana anatoa moja katika tafsiri ya yale mambo matatu ni kuhusiana na ule ukuta, ndio mahala shahidi katika aya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kinukulu ile tafsiri ya yule bwana, wa amma aljidaru, amma ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni ukuta wa vijana wawili yatima katika ule mji. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ukuta ule walikuwa na hazina yao ya mali yao. Wa kana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa mwema, vijana wale wawili. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, Mola wako akataka wale wafikie ule utu uzima, ile makamu, sio wadogo tena, alafu watoe ile hazina yao wao wenyewe. Hii ni rahma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, mimi sijafanya haya kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra, hii ndiyo tafsiri ya yale ambayo wewe umeshindwa kusubiri. Ashahid, Sheikh kuleta aya hii kwamba uchamungu wa wazazi wanahifadhiwa watoto. Hatujapata kuona kwamba wale watoto walikuwa wema. Haya aya haijataja hivi. Aliyekuwa mwema ni baba yao, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwahifadhia wale watoto zile amana zao kupitia wema wa wazazi wao, na ndio maana Allah akataja hapa wakana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao ni mwema. Wanachuoni wanasema hadhihi alaya alazima fiha dalilun dhahira, aya hii tukufu ina dalili ya wazi ala anna ar-rajula saliha, ya kwamba hakika mja mwema, mtu mwema, yuhfadhu fi dhurriyyatihi, anahifadhiwa yeye katika kizazi chake, mtu mwema. Na ndio maana sheikh akaweka unwani kwamba uchamungu wa wazazi huhifadhiwa watoto. Wa anna ibadatahu lillahi jalla wa ala, hakika ibada yake huyo mtu mwema anayefanya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqwahu lillahi subhanahu wa ta'ala, na ule uchamungu wake anaofanya, wama kafahu Allah subhanahu wa ta'ala bihi min tahqiqihi lil'ubudiyyati lillah subhanahu wa ta'ala, na yale aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo katika kuhakiki ule utumwa wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa barakati ibadatihi lillah, na baraka ya ibada zake anazofanya mja huyo kwa ajili ya Allah, anna dhalika yashmuluhum wa yamuddu khairuhu ila dhurriyyatihi min ba'dihi, hakika jambo hilo linawaenea wao watoto, bali inaendelea ile kheri yake kwa kizazi chake mja huyo mwema baada ya kifo chake, baada ya kuondoka yeye. Kwa hivyo uchamungu wa wazazi inakuwa ni sababu ya watoto kuhifadhiwa. Ka ay yashfa'u lahu, kama vile watoto kumwombea dua shafaa yeye, au yushaffa fihim, au kinyume chake yeye akawa ndiyo muombezi kwa wao. Mara ngapi bwana, katika hali ya kawaida tu humu mzee ametangulia mbele ya haki, kuna mtu akimwona mwanaye hivi asema bwana, mashallah, huyu mtoto wa mtu fulani huyu bwana, basi akamkirimu kwa sababu ya baba yake. Mara ngapi baba hayupo wala hayuko duniani kama mtu kaona kijana wa mwanaye ambaye ametangulia mbele ya haki, sunni, mzee ni sunni, ni salafi, akamwona kijana wake akamjali kweli kweli, mara nyingine akamfanyia ikrama mtoto huyo. Wafikiri ni nini? Wafikiria nini? Ni mambo hayo watu wameyatanguliza.
Kwa hivyo uchamungu wa wazazi, Sheikh anasema una manufaa kwa watoto, wanahifadhiwa watoto. Wa raf'i darajatihim, kadhalika kunyanyuliwa daraja zao, ila a'la darajati fil jinan, wakanyanyuliwa daraja mpaka daraja la juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala an Ibn Abbas an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, asema al-Imam Sa'id bin Jubair mwanafunzi wa Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inda hadhihi al-aya, wakati akizungumzia Ibn Abbas aya hii, wa kana abuhuma saliha, Allah aliposema hivyo, qal, akasema Ibn Abbas, hufidha bisalahi abihima, wamehifadhiwa wao kwa sababu ya kutengenekewa kwa wazazi wao, wamehifadhiwa kwa sababu ya kutengenekewa wazazi wao, kwa maana wazazi wao ndio walitengenekewa. Walam yadhkur lahuma salahan fi hadhihi alaya, na wala Allah hajataja kwa hao watoto kwamba wao ndio walitengenekewa katika aya hii, wala hapa ametaja utengenekewa kwa wale wazazi, wala hajataja ule wema wa watoto hapa, wala si kwamba kuwa watoto walitengenekewa, hajataja hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huwa dhahirun, kama ilivyokuwa dhahiri, fahuma hufidha kama qala radiyallahu anhu, wao wamehifadhiwa kama alivyosema Ibn Abbas radiyallahu anhu au anhuma, bisalahi abihima, kwa kutengenekewa wazazi wao. Kwa hivyo nukta ya pili ambayo tutasimama hapa, ni kwamba wazazi tujitahidini katika kheri na ucha Mungu, ndio usia wetu na ndio usia wa shehe. Tujitahidini watoto. Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikawa sababu ya kuhifadhiwa watoto kupitia ucha Mungu wako.